You can go to your place of work without hitilafu mingi.
Kwingineko, usafiri wa kawaida umetatizwa kwenye barabara yenye shughuli nyingi ya Nyahururu kwa saa kadhaa kufuatia ghasia za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Nyandarua kutokana na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika shule hiyo na viunga vyake. Wanafunzi hao waliandamana barabarani kwa amani ili kuwasilisha malalamishi yao kwa wilaya ndogo ya Oljororok ambayo wanamtuhumu kwa kukosa kudumisha usalama. Inaarifiwa kuwa majambazi hao wanaoendesha bodaboda wamekuwa wakiwavamia wanafunzi na kuiba vifaa vyao saa zisizo za kawaida, hali ambayo inawalazimu baadhi kuacha kwenda shuleni kuendelea na masomo yao.
Hii uvamizi inafanyika kila wakati, wakati wa usiku. Hivi tunaongea hivi jana kuna mwanafunzi mwenzetu anaitwa Sydney alipigwa pale na akatupatia ripoti, na leo tukamwambia aende aripoti, lakini hata wakati wanaripoti huko wanapatiwa tu OB, lakini hakuna chochote ambacho kitu tunasaidika.
Administration has denied us the blessing to do our demonstration. Now, as it is, we demand justice for one Mr. Kibe. He was our audit in the school. And also, the issue of light is very paramount, whereby we want lights.
Cannot be complaining. Our students need to learn. We have KNEC examinations which will be coming in a week's time, and we're expecting our students to have security.
Even at 7:30, if there is no security, we can't walk even in the late evenings.
Losing such a young professional in the hands of careless criminals who are not really valuing life, it's quite painful. So for sure, we are appealing to the security organs in the sub-county and in the county to check this issue.
Viongozi eneo la Lugari huko kaunti ya Kakamega wamewalaani